Ila namkumbusha mwalimu Aman Josia, mpira wa miguu si basketball kwamba utafunga magoli 105, sijui 90, 80.
Kwa maana
Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Hayo makosa ambayo ameyashuhudia na kuyaelezea katika mchezo wa jana katika eneo lao la ushambuliaji, kutokuwa na ufanisi wa matumizi ya nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza, ndio maana halisi ya mchezo wa mpira wa miguu. Lazima ukosee afu uje kuzungumza hayo makosa. Lakini ukipatia kwa 90%, maana yake hata katika nafasi ya playoff kustahili kuwepo, utakiwa uwe bingwa wa championship, kwa maana ulikuwa na makosa machache sana katika michezo ambayo ulikuwa unaiongoza upande wa biashara, lakini mpaka umefika hatua ya playoff, maana yake ulifanya makosa mengi zaidi katika michezo tofauti tofauti, ndio maana ukakaa katika nafasi ya kucheza playoff ili uende ligi kuu. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Biashara wamefanya makosa, wana room kubwa ya kwenda kuboresha hayo makosa, na room kubwa ya kuboresha makosa si kwa upande wa mwalimu. Mwalimu yeye anazungumza tu na kupanga session. Room kubwa ya maboresho ya makosa ambayo yalifanyika katika mchezo wa jana dhidi ya Mbeya Kwanza kwa upande wa biashara ipo kwa upande wa wachezaji. Wakati unamuelezea mchezaji kama yeye mwenyewe atamani kuyaboresha madhaifu yake, yaani aboresha madhaifu ili awe bora, hata upige kelele vipi basi hawezi kuwa bora. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji ndio alarm kwa upande wao kwamba nilikosa nafasi mbili, nafasi tatu, nilikosa kwa sababu gani? Nilikosa kwa sababu sikuwa katika position nzuri ya kupeleka mpira wavuni. Nilikosa kwa sababu sikuwa na utulivu nilipokutana na golikipa. Nilikosa kwa sababu nilipiga mashuti pasipokuwa na msingi wa aina yoyote. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji ndio eneo lao la kwenda kuboresha makosa ambayo waliyafanya siku ya jana. Yeye mwalimu aendelee kutengeneza idea ya kuutoa mpira katika eneo la golikipa kufikisha katika eneo la ushambuliaji. Huko unapofika sasa ni wachezaji sasa juhudi zao na ufanisi wao. Mwalimu jukumu lake ni kuitoa timu nyuma, kuhakikisha timu inatengeneza nafasi. Hawa wachezaji ambao watakuwa wanakutana hizo nafasi wataulizwa, kwa nini ulikosa zile nafasi? Mimi nilikosa zile nafasi kwa sababu sikuwa na utulivu. Atapumzisha yule mchezaji ambaye alikuwa hana utulivu, atatafuta mchezaji mwingine ambaye mwenye utulivu na mwenye ufanisi, atakaa kwenye ile nafasi. Mpango mwalimu utakuwa si ni ule ule. Yule mwenye utulivu akikutana na zile nafasi atafunga magoli. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikamsifu mwalimu kwa asilimia kubwa, kwa sababu ameitengeneza biashara kwa siku ya jana, itengeneze nafasi nyingi ambazo tunakuja kuzielezea hapa kwamba kuna wachezaji walifanya makosa katika ufanisi wao, nafasi ambazo zilitengenezwa. Kwa mchezo unaofuata, alamu ipo kwa upande wa wachezaji kuliko mwalimu. Mwalimu yeye abaki na mpango wake ule ule, aitoe timu nyuma, aipeleke mbele. Wachezaji ndio washughulike katika uwanja wa mazoezi, namna gani ya kutimiza majukumu yao, namna gani ya kutimiza ufanisi wao katika eneo lao la ushambuliaji. Sina mjadala kwa upande wa Manjosi, amefanya kazi yake kwa asilimia 75.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.